Nini?
Mama, sio kani balaga nini niko nayo. Sio kani nilimfanyiziaka nini Mungu mie. Bukole bwa kwanza bunanishinda na ubu boye napata na zana naenda kupata raha. Nitulizane basi kule nimheshimie bwana wangu. Kumbe ndio magumu juu ya magumu ingine mama. Leo naona pigia baba Tausi bangana mkamata na mwanamke wa batu tena munyumba ya mwanamume mwenzake kweli. Kweli mama mi. Sio kama nilimkosea nini Mungu siyui. Kani bala gani niko nayo mama. Naona ni bora tu nie nikale kwetu, nibwache kwa bule bunyumba. Kama tanisabilia wanisabilie tu.
Mama Tausi. Hapana kusema vile mtoto wangu. Rudia kwa nyumba wako, usiache mwanamke mwenzako bunyumba mtoto wangu. Acha kusema vile. Ha? Kuhesabiaka bunyumba, kuhesabiaka bunyumba. Ni kilema. Hapana vile kunizoesha mie. Nakatala. Wote kala hapa.
Mama ni bora banisabilie.
Ni kila saa, kila saa unakuya, kila saa unakuya. Mbona unakufikisha hekima kiote? Nilikuwa navumilia kwa baba yako vitu vingi sana. Unapaswa nawe uvumilie katoto angalau kadoko. Unapaswa nakuwa kafiki sana wewe.
Mama mwanaume anataka kwanza kunizaraulisha sasa mie mama.
Ah, njoo bibi naikalaka bunyumba nikuvumilia mtoto wangu.
Ah, hata nikuvumilia.
Utavumilia.
Mwile fason ya kunizaraulisha mkartie mzima.
Sinjo nakuelezea mbona mimi nakufikisha hekima, nilivumilia vya mingi. Hata ukatoka kwa yule bwana, utakutana vile vile.
Ah.
Unasikia? Ukatoka kwa yule bwana, utakutana kengine kazuri na kengine kabaya.
Mama ni bora banisabilie basi.
Hapana, mimi nakatala. Nakatala mtoto wangu.
Mama.
Utarudia, usiache mwanamke mwenzako nyumba, mtoto wangu ni mubaya.
Mama.
Hapana. Kala mama.
Mimi siwezi kwenda kule. Si ule mwanaume kama riziki na kitu gani?
Hapana. Mimi nakatala.
Ha? Mbona mimi niko namheshimia? Mbona yeye hapendi kuniheshimisha?
Ndio basi mimi nakatala, rudia.
Ha? Marafiki bote bangwana nena sami wa bure kweli.
Utarudia mama, ndio kazi ya bunyumba.
Mimi siwezi kukutia kule mama, mimi siwezi kwenda.
Utarudia mama tena.
Tausi. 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 Unalala pale juu ya nini?
Nasikia njaa.
Sasa uko nasikia njala njoo unalala pale. Mama iko wapi?
Alienda kwabo depuis jana.
Mama yako leo na babako. Njoo unatoka wako masomo.
Bibi kila siku anakuya kwangu machozi, kila siku anakuya kwangu machozi. Ainifurahishe. Mwenyewe alipenda huyu bibi, ni wewe mwenyewe baba, hakuna mtu alikukaza. Eh? Bunyumba ni kuvumiliana. Yeye akuvumilie na wewe mvumilie. Usiwe kusema bibi ndio ataona kuvumilia tu. Hapana. Na wewe bwana.
Yeye akule na wewe mulee. Usisikie tena makelele.
Mimi nashukuru sana kwa kuona gisi uliniita unaniambia. Vraiment nashukuru sana. En plus mimi nampenda sana bibi yangu. Ile yote ilitokea ni vile mimi nampendaka sana bibi yangu. Nashukuru mama.
Mama, huyu mwanaume huyu unamwona ni bupole bwa bongo. Ni munafiki huyu mwanaume. Kama mimi narudia kule mama ni juu ya heshima yako. Ndio maana narudia kule bukweli.
Sawa mama.
Singa hata rudia hata heshima yako tu ndio na elimu.
Na mimi nashukuru mtoto wangu.
Tunashukuru mama.
Sawa baba.
Tausi. Kuya kwangu. Kana pale. Njoo njale na kuregezaka hivi. Leta kwa mkono wako ule. Njoo mama alikuacha. Tausi. Chongo nikulete kwanza embe, ukule, ndio tutakula bukari. Oh.
Aline, wewe niache kwanza.
Albangi, sitakuacha. Wala siwezi kukuacha. Sasa ulikuwa unanifuata, ulikuwa unatoka kama bibi yako kunyumba. Mimi wangu bukole naribisha, kisha uniambie leo sasa niko na bibi Mamichu.
Sasa
Mimi na Mamichu tutakujenga leo, wala siwezi kukuacha.
wewe sikia kwanza. Hapa tuko papa. Watu watatuona hapa. Nini?
Hakuna baba tu kutuona. Uko nafaa ukiniona kwa mbali unikwepa. Ukiniona unikwepa leo nakubamba hapa, sitakuacha wala siwezi kukuacha.
Aline, wewe niache kwanza, niache kwanza. Acha kwanza.
Sitakuacha baba wala.
Mie niko na bibi.
Wala.
Utafanya aje?
Sasa ulikuwa unanifuata kwa unajua kama uko na bibi. Sasa ulikuwa unanifuata kwa unajua kama niko na bibi na mimi niko na bwana. Eri vile unaribisha bwangu mpaka na bako mtaharibika hapa leo.
Usiseme sikia kwanza.
Wala baba.
Tausi. Ule kwanza embe. Kamata. Wewe beba. Wewe beba ya mzima Tausi. Nikukula mbio mbio petite. Tausi. Utakuwa rafiki yangu sana. Utakuwa rafiki yangu kweli. Na niko na mambo mingi yenye nitafanya na wewe Tausi. Sawa?
Hebu tuombe kwanza Mungu. Mungu Baba yetu anaishi katika vilele vya mbingu. Nasema asante kwa ulinzi na uchungaji wako mwema ambao ulituchunga na hivi ulimchunga kijana wangu kutoka kwake na kufika mahali hapa. Ninajua pia upendo wako utaendelea kuwa pamoja na sisi wakati wa kwanza ongezi yetu hadi hapo tutakapomaliza. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai tunaomba hivyo. Amen. Baba, karibu sana.
Asante baba.
Naam, kama mimi nakuita, mimi natoka kukazi hivi. Sana alikuwa kukazi.
Nikapata kulu ya telefoni ya bibi yako. Bibi yako wakati iko ananiongelesha nikasikia iko nalia. Ah, mbona huyo analia? Basi acha nikuite we peke mwenye bibi kusudi ukiwa unifasirie nipate kusikia. Ndio maana mimi nakuita baba unifasirie kitu gani kenye kiendeke kwenu.
Asante sana papa. Mimi najua yeye ashafika hapa kunyumba na ashakuita na najua kama ashakufasiria. Sasa ningependa unifasirie benye alikwambia, jua mimi nijue wapi nitasimamia.
Kufatana na kufasiria kwake, anasema kwamba alikuwa mshambre. Wakati alikuwa mnyumba alipenda toke nje. Wakati sana toka nje, akakutana pa mlango, akagongana na nani, na kijana huyu anaitwa Alibangi. Alibangi. Sasa alikutana na Alibangi njoo akaanguka chini. Na wakati sasa alianguka chini na wewe ukakutanika unafika sasa ukatumia kama ni hasira, kama ilikuwa nini, njoo mafasirio yake na iko nifasirio iko nalia alafu sikubielewa vizuri. Njoo maana mimi nakuomba unifasirie baba.
Huyu Aline namuona yuko hapa ni muongo tena sana. Na benye alikufasiria vyote ni vya bongo, havikuwa vile. Ilikuwa ni hivi.
Wewe Alibangi, nakwambia Alibangi, wewe mkamata Alibangi. Aline, nyumba yangu mie. Tena yangu mie. Ule Alibangi utakuja kufusha nyumba yangu mie. Ulikosa nini ndani ya nyumba yangu mie, Joseph? Wewe ndio katoka na ule Alibangi mvusha mkabotike. Tena nyumba yangu mie, mshamba yangu Aline.
Uko nini kaka?
Namkamata na mwanamume nyumba. Huyu Alibangi. Aline, unifanya nini Aline?
Ndio vile papa.
Ha? Juu ya nini unapenda kuniaibisha mtoto wangu? Aline, itakuwa namna gani? Si mapasteri tuzale batoto bapagani? Mbona unaibisha jina la Wakristo? Na njoo maana bapagani biko natucheka. Na njoo maana beko natuimbia paka na nyimbo. Ke batoto ya watumishi, batoto ya bachungaji njoo vyumba vya nini? Vya mapepo. Na kila mara niko nakushauri mtoto wangu. Anasema kwamba sisi ni nuru, ni chumvi ya ulimwengu. Wewe utavala namna gani nguo? Hii nguo kweli mtoto wa pastori anaweza kuivala? Unaleta aibu. Unaleta haya. Mtoto wa mchungaji mzima kama mimi, yes, uvale mavazi kama naye. Naisha kwambia mara ngapi mtoto wangu? Leo tuko wapi? Baba kenye mimi nitakuomba ni umsamehe mwenzako. Umsamehe. Tunazala mwili, atuzalake roho.
Lakini ile msamaha, wewe ungepasha kumwombea msamaha. Juu mwenye alifanya makosa na mwenye alikosa ni yeye Aline. Na saa alikosa makosa yake, yeye akukuwa pale juu ya kulomba msamaha. Akajikuta ni ngambe. Sasa yeye Aline. Na kama ilifikia leo mimi namuoa Aline, ni juu yako papa. Visa vile niliona comportement yako gisi wewe uko na gisi uko naishi. Nikazania vile lumzala Aline na ndio kisa Aline atakuwa vile vile kisa gisi wewe uko. Kumbe nilijidanganya mimi peke. Kumbe ulizala ni mwili kuzala roho.
Ndiyo baba. Unaona hawezi kujikuta, hawezi kuomba msamaha sababu alikuwa shajazwa na mapepo. Ni mapepo ile. Ha? Ni mapepo. Ukiona mwanamke eko navala manguo ya kianaume hivi ni mapepo. Inabidi kupata deliverance, kumuombea baba. Oh Yesu, unaniaibisha mtoto wangu. Ha? Nitaweza kudirije je makanisa wakati sijui kudirije nyumba yangu? Hata maandiko matakatifu ya Mungu anasema kwamba hamuwezi kuongoza watu kama mjue kuongoza manyumba yenu.
Christine. Christine.
Abe. Kama Joseph anakuwa.
Uko bongo mwenye Aline anamsemea kwa baba yake.
Binapita kwa hai kule.
Aline anamwambia baba yake kusema kama yeye anataka kudusha kwa mai. Ndio akaterezeka miguu ya Alibangi.
Keko na bazimu.
Ndio mimi nikamlalamikia mkamata bukoni.
Si bazimu ya Aline hii.
Maki ni muongo mtoto mwanamke hadisi.
Nilikwambiaka. Nilikwambiaka kaka pana kumuoa Aline.
Baba yake anza kumlomba msamaha, anza kumlomba msamaha. Baba yeye Aline yeye mwenyewe.
Ah.
Pale bakulomba msamaha yeye anako.
Aline kwa kiburi kia Aline aziloma msamaha.
Mimi msamaha.
Aline kwa kiburi ni kia Musa. Sasa kwanza yetu baba yake Tanzania je kumlombea mtoto wake msamaha.
Njoo hata.
Karibu. Karibu kaka.
Jambo da?
Jambo, karibu.
Jambo. Ndio, da, mimi ni Richard mloko yake ya Via Lubangi.
Alibangi.
Bananituma banamuita Via Joseph.
Unakuwa nini tena?
Sijui bananituma poke tu nimuite yeye.
Sawa, mimi nakuya.
Okay, merci.
Sawa kaka, wende vyeko na kuzi. Mpaka mambo ya nini?
Njoo papa.
Chérie, mi naona sasa inaanza enda.
Anda.
Tuwai samaki aisa magharibi, watu baya makuta.
Yaani ngoya linene.
Sawa.
Si njo yenyewe.
Usikawie.
Anasikia haya akia kubeba.
Sitaka.
Bayama ni yenyewe haya haya.
Basi vile bukoni walimkamata.
Mungu naongea binini?
Balimkamata Aline bukoni tuko naongea. Ndio maana nasikia akia kubeba lengo yake.
Dada, ulikuwa wapi?
Quartier mzima inajua.
Uko na uhakika?
Quartier mzima kama wao juu na nyama tunasema na usikie.
Sasa nakuonesha hivi. Stop. Nakatala. Umu ni mkazi ya bwanangu. Sitaki maneno ya mutu mwilete umu. Nakatala, nakatala.
Iko sawa yasikia ndio maana nasema vile.
Kama mnikia kubeba mango yenu, mchunge banipe mango yenu. Mwende iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho. Amsikia hata wetu batu bazima mwanze kwa ikalia maneno ya mwenzenu kwa kumsemea.
Dada, utatusamee kama tulisema mubaya. Mimi tuliwafisha tu ni taarifa juu quartier mzima tushayua bwana yua baba.
Make ni kweli.
Sawa. Sikia hata niona Mungu ashinda kuelewa na mabongo mwatamba nayo.
Karibu ndugu Joseph.
Asante mama.
Karibu baba yangu.
Asante.
Karibu kwa kiti. Karibu ndugu Joseph.
Asante mama.
Asante sana. Mimi najua ni mara ya kwanza kuonana, nabahatika kujua jina yako.
Ndio.
Bon, sura yako sio ya kwanza kuiona, nilishawahi kuiona zaidi kufoto. Kuko mtu fulani aliniletea foto yako, nikabahatika kuona sura yako, lakini kwa kuonana ni mara ya kwanza.
Ndio.
Nilipenda kuongea na wewe, kuko habari ya mtu fulani aliniletea, akasema kama eko na makosa mlikoseana naye, kuko bitu mlifia naye, afu yeye anajikuta anapenda kusema kama umsamehe, yeye alikukosea. Unajua ndugu, kulomba msamaha inasaidia mtu kuishi na jirani, mtu kuishi na ndugu, mtu kuishi fasi yote. Juu haiko rahisi mtu kulomba msamaha kwa mwingine. Na ndio maana ndugu Alibangi alisema kama alikukosea, anaona anakuya mbele yako, anasema msamehe kwa makosa yote alikukosea.
Asante mama kwa kuniita hapa na kuniambia maneno kama na hii. Ule bwana Alibangi sina naye kinyongo. Kutokea ile siku ya kwanza alinikoseaka, na ndio siku ya kwanza mimi nilimsamea ile siku mpaka leo. Moyo wangu miko mweupe pepe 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 kwake sa vile pemba.
Yeye alisema kama wakati alikulomba msamaha ule wa kwanza, aliona hukutoka ndani ya moyo wako, akakushakia. Na akasema kwa kutaka yeye ajue kama wewe ulimsamehe, akulipe. Njoo selon explication yake.
Lakini mimi mama nishamsamea mtoto mwanaume kwa roho yangu moya. Na kama itawezekana umuite tena mbele yako na uniite tuiongee tena.
Inaweza kuwa mzuri zaidi.
Ndio.
Nimuite mbele yangu na mbele yako tuiongee, na kama kweli kunajikuta wewe au yamsamehe, kwa kweli naweza kukusihi umsamehe porque apate amani ya moyo.
Nilishamsamea tangu ile siku mama mpaka leo. Siku tena na kinyongo. Labda sijui yeye kanishakia.
Asante. Tunashukuru. Nashukuru ndugu.
Asante mama.
Nashukuru Mungu akubariki.
Na kama itawezekana unaweza kumuita tena hapa mbele yako na mimi niseme tena mbele yake.
Inaweza kuwa mzuri tena zaidi.
Sina kinongo naye tena.
Inaweza kuwa mzuri zaidi. Njoo ajikute kama eko huru, okay.
Eko bora.
Ndio. Tunashukuru ndugu.
Asante.
Asante.
Mimi narudia.
Tumshukuru Mungu.
Asante.
Asante Mungu wa mbinguni. Tunaenda kumtia ndugu mikononi mwako. Anataka kurudi nyumbani kwake.
Bwana Joseph aye. Eh? Bwana Joseph. Eh? Nije. Bwana Joseph.
Habari ya bedi. Sawa sawa.
Ndio.
Okay. Nije.
Je, mkubwa.
Ni sawa.
Sasa.
Nilikuwa wewe regrete nini?
Mkubwa. Si Joseph ule.
Eh, si mimi nasalimia naye pale.
Joseph ananipita hapa. Napima kumsalimia mkubwa. Wala hata.
Muko na dossier gani?
Je, mambo yako mrefu.
Sasa Peti, mwanaume ajishushake sana kwa mwanaume mwenzake.
Mkubwa.
Unasikia?
Ndio.
Wewe unamsalimia hakujali. Si unamwacha?
Mimi niliona ni mwenzangu tunajuana naye.
Sikia huku, sikia maneno ya banamuke, hapa ujishusha sana. Uko nasikia? Ukajishusha sana ndio atakupana, atakuzoba. Unamwambia jambo aitike Peti pita. Ukamwona pita lwako. Ndio atajishusha unakosa na amani mkusema sema karibu kuongea na moto. Jua mambo ya mwanamke. Achana naye.
Merci mkubwa.
Peti, nije.
Uko tena huko tena.
Peti mimi nakukatiriza ni wewe. Nakufuata njoo wewe.
Ndio vile.
So mimi nakata hivi nakutana na Alibangi pale.
Wapi?
Si pale vile pale alikuwa kusalimia.
Mimi sikusikia wala sikumwona.
Alibangi umoya.
Ndio.
Peti nakutana naye pale. Alibangi ase oh namsalimia Joseph, Joseph anitike hivi. Maka anasema maneno Peti ule Alibangi. Anasema ule bibi mweko naye. Ule bibi mweko naye.
Aline.
Ndiyo, alikuwa bibi yake. Ndio ulimsomba. Hivi Alibangi anasema penye atakukuta. Penye mtakutana we na yeye. Benye atakutendea.
Huyu Alibangi.
Si basi mimi nitakuficha.
Au Alibangi ni kilobi.
Anasema hautasalika kitu, atakupika mpaka bakukulokote maiti.
Huyu Alibangi nipige mie.
Basi Peti, wewe siko Peti wangu. Mimi oh, niseme mara mbili.
Ndivyo nakwambia vile. Alibangi.
Siko Peti wangu.
Vya nashukuru. Sawa vya nashukuru.
Peti fo kwa na yange.
Huyu Alibangi. Alibangi mimi simogopi. Njoo ya kwanza na hausu lifaki tata hiki.
Anasema akashinda na wewe kukupika, hata masisi atakupika masisi.
Sawa.
Mefo kwa hapana unitai mimi lakini maaferi yenu.
Sita si Alibangi.
Si aliba
Niko namfuata kwake.
Me usinitai kwa maaferi yenu, mimi nakwambia ndio verite.
Sawa vya.
Ifo unaepukana naye.
Nashukuru. Nashukuru.
Asa atakupiga hata ya saa moja.
Nashukuru.
Okay.
Tausi. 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 Kuya. Tausi.
Yesu! Asante sana Mungu wangu kwa kuwa umeonyesha makubwa usiku wa leo. Baba, vita si yangu, vita ni yako. Unipiganie Mungu wangu. Naomba hivi katika jina la Yesu. Amen. Mbona huyu mwanamke kila mara kama analala kwa mapriere yake analota mubaya. Leo kwanza ukuje tu utapima kumwambia hii maneno. Sitaficha hata. Tamwambia. Mungu unione.
Kuya Tausi. Fungula macho.
Mtumishi.
Tausi.
Ni wewe.
Hapana kuniita mtumishi hapa. Unanifuata.
Tausi. Tausi. Hapana kusikia boka. Kama nakuita hapa, napenda unifanyizie kazi ya kanisa. Hapa utakuwa mukishi wa Tausi.
Mie.
We. Kama nasema mukishi wa bakishi, unaitika Tausi. Sawa? Sikiliza nikwambie Tausi. We utakuwa mfalme wa hapa. Hii mali yote ni yako. Angalia hiki utakuwa unatembeza. Hiki.
Merci.
Sawa, Tausi, sikiliza. Simama Tausi. Simama. Lakini ni kwa sharti. Napenda tumtosha kwanza baba yako. Angalia kisi baba yako anafanya fujo mwingine. Makelele kila siku. Fasi ya fuyo ndio penye na sisi tutaingilia. Nakubali. Nakubali. Kama nakubali, napenda nione